Mpaka hapa nitakoma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Naona nimeongea sana, nitamwachia ndugu yangu Muhammad Bachu aje na yeye achangie yale ambayo kwamba Allah amemwafikia. Natumai leo ni mara ya pili mimi niko hapa. Mara ya kwanza ni ile wakati niliokuja, na leo nimebahatikiwa kuwa hapa, na tunamwombea Allah tabaraka wa taala shekhe wetu, mzazi wetu aliyotangulia mbele za haki, Allah amrehemu na amweke pema palipo na wema peponi, na pale alipopata Allah amzidishie maradufu, amneemeshe, na alipokosea Allah amghufurie na amsamehe. Allahumma amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala al-islam was-sunnati wa ala ittiba'i manhaji salafil ummah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, hatuna budi kuzirejesha shukurani kwa Allah Jalla Jalaluhu ambaye ametuwafikisha katika kheri hii kubwa ambayo imepita katika muda huu. Tunasema hii ni kheri kwa sababu Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hawatokaa watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah wakawa wanazungumziana kitabu cha Allah na sunna za mtume wa Allah na kufundishana yaliyomo baina ya vitu viwili hivyo, isipokuwa malaika huwateremkia wakati huo na rehma za Allah tabaraka wa taala huwamiminikia, na Allah tabaraka wa taala huwataja kwa wale ambao wako mbele yake huko Allah jalla jalaluhu, yani malaika walioko huko mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na kheri kubwa kama hii ya kupata nafasi ya kutajwa na Allah kwa majina, fulani bin fulani bin fulani, nampenda ananifurahisha, kwa kule kuacha mambo yake kukaa katika pahala katika nyumba ya Allah na kutekeleza yale yanayofanywa mule ndani, basi hilo limekuwa ni jambo la kheri kubwa, halina mfano wake, na hiyo ni taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Haiwezi kupatikana hiyo kwa nguvu za mtu, kwa ujanja wa mtu, kwa pesa za mtu. Wengi tuliswali nao magharibi hapa, lakini hawakupewa taufiki na Allah. Sisi tuliopata taufiki hii tutakiwa tumshukuru Allah jalla jalaluhu sana. Al-Imam Ibn Kathir anasema wallahu alimun biman yastahiqu at-tawfiqa fayuwaffiqahu wa huwa alimun biman yastahiqu al-khudhlana wat-tarda an janabi al-a'zami al-ilahiyya alladhi man turida an babihi faqad khaba wa khasira iyadhan billah. Allah ni mjuzi, anamjua nani anastahiki kuwafikishwa katika kheri. Moyo Allah anauona, fayuwaffiqahu, wallahi anamwafikisha. Wa huwa alimun biman yastahiqu al-khudhlana wat-tarda, na Allah anamjua anastahiki kutelekezwa, akaachiliwa mbali, mambo yake yanakwenda ovyo, na kufukuzwa an janabi al-a'zami al-ilahiyya, ule upande mtukufu, upande wa Mungu, akawa yeye hashiriki kabisa mambo ya dini, ndio upande wa Mungu huo, upande ambao alladhi man turida an babihi, ambaye atafukuzwa katika mlango huo wa Mwenyezi Mungu, faqad khaba wa khasira, huyo ameangukia patupu na amekula hasara, iyadhan billah. Hilo jambo la kwanza la kumshukuru Allah sana kwa neema hii ambayo ametupa sisi. Jambo la pili, tumuombee dua ndugu yetu Muhammad Bahero, Allah tabaraka wa taala azidi kumhifadhi kutokana na macho ya mahasidi na maadui tunaowajua na tusiowajua, tunaowaona na tusiowaona. Pia tumuombe Allah tabaraka wa taala ajalie safari yake hii fupi izae matunda kwa yale ambayo tutayasikia kutoka kwake, yakanufaishe mifumo yetu ya maisha ibadilike. Katika ambayo ameyazungumza hapa, ameyazungumza mengi mazuri, na sistahiki kusema chochote katika hayo aliyoyazungumza, lakini mwalimu wake amenifunza kuwa nikisikia mazungumzo nijifunze ndani ya mazungumzo yale.
Mwalimu wake yeye ni shekhe wetu sisi, Sheikh Ali Bahero, Allah amhifadhi na azidi kumpamba kwa afya njema huko alipo. Amenifunza kuniambia, ukikaa pahala panazungumzwa mazungumzo, jifunze, hakikisha ukiondoka pale sema leo nimejifunza kitu pale. Hakikisha hiyo, nini kipya nimejifunza ambacho naondoka nacho na kwenda kubadilisha mfumo maisha yangu kupitia kile. Katika kuyafahamu hayo nikajifunza jambo katika mazungumzo aliyokuwa akiyazungumza hapa. Jambo gani hilo? Ni kuwa ukitaka wewe ufanikiwe katika maisha yako, acha kushughulikia aibu za watu, acha kudili na mambo ya watu, fulani hivi fulani hivi fulani hivi. Wallahi hufiki. Kwanza utaingia katika ghadhabu za Allah. Pili, wale unaoishi nao utaishi nao kwa uhasama mpaka utakufa wewe, mpaka utazikwa. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu jitanibu kathiran min adh-dhann inna ba'dha adh-dhanni ithm wala tajassasu, wala msichunguzane, msipekuane ukatafuta aibu za mtu. Wala yaghtab ba'dukum ba'da, wala wasisengenye baadhi yenu kuwasengenya wengine. Ukianza kuchunguza chunguza aibu na mambo ya watu, itakupelekea uingie katika hili kosa la pili la usengenyaji. Ndo mtaweka kikao timu mjadili, ana hivi ana hivi ana hivi, mnasengenya. Ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maitan, hivi mmoja wenu anapenda kula nyama ya ndugu yake mfu, kashakufa kisha anakata nyama yake anakula? Nani anapenda hivyo kuona maiti yake inakatwa nyama inaliwa? Wachilia mbali kula yeye mwenyewe. Waona mtu anakwenda kufukua kabri ya babako au ya mamako, anakata nyama anakula, wasemaje wewe? Je, hiyo tendo hilo wewe unafanya wewe mwenyewe? Fakarihtumuh, kama mwachukia hilo basi chukieni vile vile kusengenyana nyie kwa nyie kwa yale mambo ambayo yanapita baina yenu. Sasa ukitaka kufanikiwa, acha kuchunguza mambo ya watu na kudili na mambo ya watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika riwaya aliyoileta al-Imamu al-Bukhari katika kitabu chake Al-Adabul Mufrad, riwaya ambayo inatoka kwa Muawiya radhiyallahu ta'ala anhu. Sikiza, Mtume anamwambia Muawiya au kuambia Waislamu, lakini katika riwaya ya pili tutakayotaja amwambia Muawiya, amwambia a'ridhu ani nasi, puuzeni mambo ya watu, mambo ya watu, fulani hivi fulani hivi, puuza, acha. Alam tara annaka inibtaghaita ribata fi nnasi, hivi we huoni kama utatafuta tuhuma kwa watu, dosari za watu, ukawa wewe wakusanya kisha waanza kuzizungumza kunieneza. Mtume amwambia we huoni kama utafanya hivyo, afsadtahum, utawafisidi watu, utachafua nafsi za watu, kuanzia hapo uanze uhasama. Wewe umetafuta langu, ngoja na mimi nitafute lako. Ingawa Mtume atufunza sisi, ikiwa mtu wa inimruun shatamaka bima ya'lamu fika fala tashtumhu bima ta'lam fihi, ikiwa anakuja mtu anakutukana na kusema vibaya kwa mambo anayoyajua kwako, wewe usimseme wala usimtukane kwa unayoyajua kwake. Hii ni tabia ya Muislamu, ni hadithi kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini angalia, anamwambia huoni wewe ukiwa na tabia ya kupekua mambo ya watu ukawatafutia watu tuhuma, huoni kwamba utachafua nafsi za watu, maisha yawe yanakwenda tirigi vyogo, mambo yameharibika duniani kwanza kabla ya akhera. Au kita tufsiduhu, au utakaribia, kama hujamchafua basi unakaribia kuchafua moyo wake na kuanza kutengeneza uhasama na uadui. Ndo yale aliyoyasema ndugu yangu Muhammad kuwa waweza kusema wewe, mimi watu hawa korofi hawataki haki, au sio? Twawaambia na kila tukiwaambia wanaikataa haki. Waweza kusema hivyo, kumbe si kwamba watu hawataki haki. Umeelewa vizuri? Watu wanataka haki. The way wewe unavyoamiliana na watu katika kuifikisha haki, ndio mtu husema kama msimamo wa sawa ni huo, bora nibakie hapa hapa nilipo. Kwa hivyo wewe umemzuia yule kufuata haki kwa vile ambavyo unaamiliana naye. Mtume ataja tiba ya hili, acha kudili na mambo ya watu. Yaliposema maana huyu ni Muawiya, anasema Mtume aniambia hivi, innaka inibtaghaita Innaka inittaba'ta aurati nnas, ukifuata aibu za watu ukawa unazifuatilia, afsadtahum au kitta tufsiduhum, utawafisidi watu au kama hujawafisidi kesho utawafisidi nafsi zao zichafue. Asema Abu Darda radhiyallahu ta'ala anhu, sikiza maneno haya, asema kalimatun sami'aha Muawiyatu min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, maneno haya ni maneno aliyoyasikia Muawiya kutoka kwa mtume wa Mungu sallallahu alayhi wasallama, nafa'ahu Allahu biha, Mungu akamnufaisha kwa maneno hayo alipoyafanyia kazi. Kaambiwaje na mtume? Acha kudili na aibu za watu, acha kudili na mambo ya watu. Kila mmoja ana mapungufu, hakuna ambaye hana mapungufu, asiyekuwa na hile na lile. Na yawezekana wewe unaedili kutafuta ya watu, tukija kwako tukawauliza wake zako au mke wako yupoje huyu, utatafuta pahala pa kuweka sura yako. Mke sasa akaanza kutapika, huyo ndo msikitini shekhe huyo, ambia kelele huko, hivi hivi huyo, bwana huyo yuko hivi hapa. Yakaanza kutapikwa yako, subhanallah, ukatafuta pahala pa kuweka sura yako. Twajuana vizuri sisi, kila mmoja na yake. Sasa angalia mambo yalivyo. Abu Darda anasema, wote ni maswahaba hawa. Muawiya alipolisikia neno hili kwa mtume, neno hili akalifanyia kazi, nafaahu Allahu biha, Allah akamnufaisha kwa maneno hayo. Waonaje na wewe ukataka kunufaika na maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallama? Acha kudili na aibu za watu, utawachefua watu katika nafsi zao wasikupende, wawe tayari kupinga haki. Mungu kasema, sema hatuna haja na Mungu anasema kama ndo hivyo, kwa sababu yako wewe utachafua nafsi za watu. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume amekataa kabisa kwamba eti mtu anaweza kuwa na imani ndo ana msimamo sana kwa tabia kama hizo. Mtume kakataa. Kama kweli una imani utakuwa na huruma juu ya wale wenzio ambao unawaona wana dosari. We hutokuwa ukikusanya dosari zao ukazieneza kwa watu kwa sampuli ambazo hawaridhii wenyewe. Kama una imani kweli kweli utawaonea huruma. Wewe ni kama daktari. Daktari anapomwona mtu amekuja na jeraha baya, jeraha zito, asilikimbie. Akikimbia akasema kaja michango inamwagika, labda ajali mbaya au donda linanuka, mimi siwezi, maanake ndo anamteketeza. Lakini kama atasema jamani, huyu mgonjwa ana hali mbaya, acha nimshughulikie huyu, nyie wengine vumilieni, ndo tunakwenda kumsaidia huyu. Huyu hakimbiwi, huyu tunamvuta karibu. Na wakati yeye ana donda kubwa, atakuwa anaumia kuliko wengine wenye madonda madogo. Twamtibu huku twamwambia maneno ya kumvumilia, ya kumtia moyo, vumilia, utapoa insha Allahu taala. Jeraha lako ni kubwa, ukifanya matatizo utakufa, utakosa mguu, vumilia, huku twamtibu. Sasa Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam katika riwaya aliyotoa Imamu Tirmidhi, sikiza vizuri, twajifunza ili uwe wewe ni mtu mwenye akili, usalimike na watu duniani na mbele ya Mungu, usidili na mambo ya watu. Mtume anasema ya maashara man aslama bilisani, enyi makundi ya watu ambao wamesilimu kwa ndimi zao, Waislamu wazuri kwenye milimi yao, walam yufdhi limanu ila qalbihi, na imani bado haijapenya kwenye mioyo yao. Anazungumza na watu hao, sifa zao atazitaja hapa mbele. Enyi watu ambao mbona mnaonekana mashehe wakubwa na imani zenu ni nzuri kwenye ulimi, lakini kiuhakika mioyo yenu haijapenya imani. Mwenye imani hawa hivyo yukoje? Mtume anasema la tuudhu almuslimina, msiwaudhi Waislamu kwa maneno yenu, msiwaudhi Waislamu kwa vitendo vyenu. Na miongoni mwa maudhi ni kufuata aibu za watu. Mtume anasema wala tuayiruhum, musiwatie aibu, musiwatie dosari. Wala tattabi'u auratihim, wala msifuate zile dosari zao na aibu zao. Acha tabia hiyo, hutofanikiwa wewe, hutofika hapa duniani, hutoondoka salama, na mbele ya Allah tabaraka wa taala hutokwenda salama. Usifuate aibu zao. Fa innahu, kwa hakika, man tatabbaa aurata akhihi, yoyote atakayekuwa na tabia ya kufuata dosari za ndugu yake Muislamu, aibu zake, makosa yake, haoni mazuri ya mwenziwe. Anaweza akawa na mazuri 9, 10, lile moja lile do likawa limepoteza mazuri yake yote. Ewe mwenye tabia hiyo, Mwenye kufuata tabia na dosari za ndugu yake, tatabaa Allahu auratahu, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala atafuatilia aibu zake na dosari zake. Waman tatabaa Allahu auratahu, na ogopa yoyote atakayefuatwa na Mwenyezi Mungu kutaka kupekuliwa na yeye maaibu yake, Mungu ndo ataka kumfedhehesha. Atakayekuwa hivyo basi siku zote yafdhahu Allahu, Mwenyezi Mungu atamfedhehesha, walau fi jawfi rahlihi, hata kama yuko ndani ya nyumba yake kajificha kajifungia huko, Mungu atamfedhehesha vibaya vibaya. Waangalie wale ambao walikuwa wanadili na makosa ya watu daima, wao haweshi kusema fulani, labda mathalan unasomesha au kadha kadha, unatoa khutba, wanakutafuta umekosea wapi, fulani ana madhaifu kakosea hapa, fulani ana madhaifu kakosea hapa. Siku alipokamatwa yeye kwenye khutba moja makosa 15 ya Qur'ani, khutba moja ndio Allah tabaraka wa taala utakumfedhea wewe, utafuta aibu za watu moja mbili tatu. Allah akikufedhehesha wewe utatafuta pahala pa kuweka sura yako. Sasa akipishana na watu njiani uso chini hivi, alikuwa akitembea tembea kifua mbele, yeye ndo kazi yake kutafuta makosa ya watu, aibu za watu. Allah kamnasa akamwambia, maneno Mtume haya, Allah atakunasa na wewe hata kama umejifungia huko nyumbani kwako, litakuja la aibu likukamate wewe, utafute pahala pa kuweka sura za watu. Sasa hawana pa kuweka sura zao baadhi ya watu, watu wakawatafuta na yale yao, wao wakaja juu hivyo. Kwa hivyo nimejifunza hili hapa katika mazungumzo ya ndugu yangu, kuwa mkweli katika maneno yako na vitendo vyako. Hakikisha hudili na mambo ya watu, kila mmoja ana aibu zake. Na siku zote wanasema maulama, atakayekuwa siku zote anadili na nafsi yake hawezi kupata muda wa kudili na aibu za watu. Wallahi billahi tallah, ukijitizama wewe mwenyewe madhaifu yako, huwezi kupata muda eti fulani ana dhaifu fulani. Kila mmoja katika sisi ana yake. Sikiza maulama anasema, mmoja anasema la ahsibu ahadan yatafarraghu liaibi nnasi illa an ghaflatin ghafilaha an nafsi. Sioni yoyote yule ambaye anadili ametafaragh, amepata faragha, amepata muda wa kudili na aibu za watu, isipokuwa kuna jambo ameghafilika katika nafsi yake kwanza. Lau angepata kukaa na nafsi yake, wallahi asingepata muda wa kudili na mtu, kwa sababu lako wewe ni kubwa kuliko la mwingine. Anza na lako, ku anfusakum kwanza, okoa nafsi yako wewe kwanza, kisha ndo tafuta ya watu wengine. Kisha akasema walau ihtamma liaibi nafsihi, lau kama mtu atatilia umuhimu aibu za nafsi yake yeye, yale madhaifu yako jitizame wewe na mimi tuna madhaifu. Swala za jamaa zatupita, kuna watu hivyo, zile swala za jamaa zile zampita mtu kuliko chochote. Anza kurekebisha hilo basi. We hujui kama Mtume kaazimia iko siku aache kuswalisha msikitini, anasema walaqad hamamtu yawman an amura bisalati fatuqama, niliazimia siku moja niamrishe swala ikimiwe, kimuni swala ikisha kukimiwa, thumma antaliqu ma'i birijalin ma'ahum huzam min hatab, kisha mimi niondoke na watu ambao watakuwa na mizigo ya kuni, mizigo ya kuni, fulani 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 fulani, nifuateni, wewe swalisha watu, mimi natoka na hao kidogo. Ehe, mizigo ya kuni kachukueni. Wenda wapi na mizigo ya kuni? Ila qaumin la yashhaduna as-salata ma'a al-jamaa, nielekee kwa watu ambao hawaji msikitini kushuhudia swala za jamaa. Fa uharriqa alaihim buyutahum, nende nikazichome moto nyumba zao, kwa uzito wa watu kuto kuswali jamaa. Walaula an-nisa'u was-sibyan, laula an-nisa'u was-sibyan wadh-du'afa alladhina la dhanba lahum, lau isingelikuwa wanawake ambao si wajibu wao kuja kuswali swala ya jamaa, na watoto wadogo ambao hawajalazimikiwa kuja kuswali swala kwa jamaa, na wazee labda wagonjwa waliokuwemo katika majumba, lau si hao, Mtume sallallahu alaihi wasallam angezichoma nyumba za watu hawa. Angalia sasa, wangapi katika Waislamu wanamaliza mapirika yao bila wasiwasi, ndio baadaye huja wakakutikana msikitini na swali kivyao vyao? Wangapi katika Waislamu wako hivyo? Kisha vipi una muda wa kudili na mambo ya watu wewe? Wangapi katika watu ambao wanawanyima haki zao wake zao, watoto wao, jirani anahuzunika na uwepo wake yeye, kisha yeye hodari wa kudili na haki za watu. Angalia, wengi katika hawa ambao wanatafuta aibu za watu, nenda kawaulize majirani zao, mwaishi nao vipi hawa? Wallahi hawana muamala mzuri na majirani zao. Jirani Na Mtume anasema la yadkhulu ljannata rajulun la ya'manu jaruhu bawaiqahu, haingii peponi mtu ambaye jirani hakusalimika na shari zake. Hivyo mambo yalivyo, kila mmoja na mapungufu yake. Ukitafuta yako, mimi naishi vipi na jirani yangu na wazazi wangu, ndugu zangu, tunaungana vipi ukoo, kuunganisha ukoo, mimi naishi vipi na mke wangu na watoto wangu, mimi niko vipi katika ibada. Wewe utapata muda gani wa kudili na mambo ya watu? Wallahi yako hujakamilisha bado, yako bado hujakamilisha. Kwa hivyo huyu anasema walau ihtamma, lau kama mtu atatilia umuhimu liuyubi nafsihi, zile aibu za nafsi yake, ma tafarragha liaibi ahadin, hatopata muda wa kupata faragha kudili na aibu ya mtu yoyote. Ukiona mtu anadili na mambo ya watu, fulani ana dosari hii, ujue yeye hana muda wa kudili na nafsi yake huyo. Haya yamekuja katika kitabu Faidhul Qadir. Ukisoma katika kitabu Az-Zuhud cha al-Imam al-Baihaqi, yeye ameleta maneno haya, man nadhara fi uyubi nnasi, yoyote mwenye tabia za kuangalia aibu za watu, amia an uyubi nafsihi, siku zote atapofuka, atakuwa kipofu wa kuona aibu za watu. Ukitaka wewe usijijue mapungufu yako na uondoke duniani na midosari kibao, basi dili na aibu za watu, hizo zitakuweka bize kushughulikia nafsi yako. Na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu tabaraka wa ta'ala sema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, hebu kuweni na tabia ya kuhesabu kwanza nafsi zenu kabla ya kuhesabiwa. Na wanasema maulama, man hasaba nafsahu fi dunya sahula hisabuhu fil akhirah, atakayehesabu nafsi yake hapa duniani, siku ya akhera, siku watu wanahesabiwa, hesabu yake itakuwa nyepesi, kwa sababu akashaanza kujihesabu mwanzo, akajigundua na madhaifu fulani, akayarekebisha mapema. Huyo ni nani huyo? Kaanza kuhesabu nafsi yake duniani, siku ya kiyama hesabu imekuwa nyepesi. Ama yule atakayekuwa bize hakuihesabu nafsi yake duniani, siku ya kiyama mengi yatakuja kuambiwa na Allah, yauma tubla sarair, siku zitakapokuja kutobolewa siri za watu, we una hivi, we una hivi, we una hivi, we una hivi. Kwa hivyo hili moja tu katika mengi yaliyozungumzwa, nimejifunza hapa kuwa tuache kudili na mambo ya watu. Anza kwanza na nafsi yako wewe mwenyewe, una yako na mimi nina yangu. Ukipambana na nafsi yako ukajihisi sasa uko katika level alhamdulillah, na hutofika hapo. Si ndio Mtume anasema istaqimu walan tuhsu, nyokeni sawa sawa, fuateni dini sawa sawa, lakini hamwezi kudhibiti yote. Nani anakataa hiyo? Istaqimu walan tuhsu, kuweni na istiqama, nyokeni katika dini, lakini hamuwezi kudhibiti yote, lazima mtakuwa na mapungufu na madosari kadhaa wa kadhaa. Kwa hivyo kwenye yale madhaifu na madosari, dilini kutaka toba mbele ya Allah tabaraka wa taala, na mwenzio akiwa na dosari muonee huruma, huyu hawezi kuvumilia moto wa Allah huyu. Kwa hivyo nenda kwa maneno laini ili awe tayari kukubali kufuata. Hakuna mtu anayefuatwa kwa maneno laini kisha akawa ni mgumu. Wengi wanaokuwa wagumu ni kwamba wamefuatwa kwa maneno makali au kwa kuanza kukashifiwa, ndiyo maana wanaikataa haki. Isipokuwa wapo baadhi ya watu wanafuatwa kwa maneno laini wakaikataa, sio? Hawezi kukosekana. Lakini tuzungumza asilimia kubwa ya watu ni kwamba kwanza wamejeruhiwa. Kule kujeruhiwa kwao ndio ikawa ni sababu ya kukataa haki. Yeye atakuwa na makosa kaikataa haki, lakini na mimi na wewe tutakuwa tuna makosa kwa sababu ni sababu ya kumzuia yeye asifuate haki. Kwa hivyo tuyashike vizuri haya na tuyafanyie kazi, na tumuombe Allah tabaraka wa taala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hapa leo ilikuwa ni mhadhara wa pili wa ndugu yetu Muhammad Bahero, Allah mhifadhi, katika ziara yake hii ya mara hii. Alipokuja katika ziara mara ya kwanza tulikuwa naye hapa hapa takriban miaka 2018 kama sikosei, sijui 19, inawezekana ikawa hivyo. Na leo tena kwa mara ya pili, walillahi alhamdu, tunanufaika naye hapa. Tumuombe Allah tabaraka wa taala azidi kumpamba kwa afya njema na ampe umri mrefu na amwafikishe katika umri huo kutenda matendo mema na azidi kutunufaisha katika kile kichache ambacho Allah tabaraka wa taala amemnufaisha yeye. Leo ni Jumatano, kesho siku ya Alhamisi biidhnillahi alkarim tutakuwa naye vile vile, lakini tutatoka kidogo kando ya mji, tutakwenda Maeneo ya naitwa maeneo ya Tazari huko ni kaskazini kule, sio kaskazini. Tutakwenda huko inshallah. Jana tulikuwa naye Kinyasini pale Kisongoni, alhamdulillah, ndugu zetu kule walitupokea vizuri, na kesho tutatarajia insha Allahu taala tutafunga safari na shekhe, tutakwenda huko, na hiyo ni siku ya Alhamisi. Ijumaa shekhe atakuwa na ratiba msikitini Masingini pale, atakuwa na khutba pale, khutba ya Ijumaa, na jioni yake atakuwa na muhadhara pale pale insha Allahu taala. Siku hiyo ya Ijumaa baada ya magharibi atakuwa na muhadhara pale, na hapo itakuwa ni tamati ya ziara yake hii kwa hapa. Tutarajia insha Allah ataelekea katika kisiwa cha Pemba. Tumwombee Allah tabaraka wa taala ampe ikhlas katika ziara yake hii, na sisi insha Allah vile vile tumwombee Allah tabaraka wa taala atufungue mioyo yetu kuyakubali na kunufaika na yale ambayo Allah tabaraka wa taala atamnufaisha kutuletea. Subhanakallahumma wa bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka walhamdulillahi rabbil alamin.